Nataka kumuuliza hapa katikati tuliona taarifa kwamba BALEKE anawadai Yanga.
Ndio.
Anawadai Yanga, anawadai Yanga. Hii taarifa ikoje?
Je, ni kweli?
Tunaungana nao hivi sasa. Yesu atuambie mambo yanakwendaje mpaka hivi tunavyozungumza.
Yanga wametuma barua ya kuvunja mkataba na BALEKE, lakini BALEKE kama unavyosema bado hajasign mkataba mpaka sasa hivi hajasign, kwa sababu ina vitu ambavyo vitakiwa ikamilike, ameona kama haijakamilika, ndio maana akusaini, akaacha hivyo hivyo kwanza, angalie inaendelea vipi.
Kwa nini hajasaini? Anadai kwa Yanga Afrika, labda ndio maana huenda hajasaini.
BALEKE yo na atuni pwani usinyagite
Ouais. Parce que makambo bakomi eza normal te.
ameelekeza vizuri vitu ambacho ameona kwa mkataba pale hajapenda, sababu pale mkataba inasema hawezi kushughulikiwa, hawezi kufuatilia mambo yoyote baada ya kusaini mkataba hiyo. Maana yake amdai hela yake na mambo mengine hawezi kufuatilia, akisaini tu hawezi kufuatilia kitu chochote. Ndio maana akashangaa sema, mbona nyinyi utakiwa mdai mimi na hela zangu pale itakiwa nichukue, mbona nyinyi hapa mkataba unasema 1 2 3, mimi siwezi kusaini hivyo mpaka nitafute meneja yangu, akisoma ndio tunajua namna ya kuendelea. Unaona, ametafuta mzungumza na wakuu ya Yanga, ameenda mpaka sasa hivi wanakwepa kwepa, wanakimbia kimbia hivyo hivyo tu. Maana yake wamechukua kama chizi moja kama hajui kusoma Kiingereza nini Kiswahili, ndio maana wanafanya hivyo, wanakwepa kwepa. Ndio maana wanasema basi poa, mimi natafuta meneja, meneja naye anaanza kuwasiliana nao kabisa, kwa sababu yeye hana namna ya kufanya, au ataenda TFF kupeleka yale mambo ifike juu, wajue namna ya kufikia mwisho, kwa sababu yeye ameshachoka. Umesikia? Ndio hivyo.
Okay, anaweza akatuambia labda anadai kiasi gani mpaka sasa kwa Yanga Afrika?
BALEKE Yanga azana ni asante ilikuwa combien?
Eve. Yanga mpona kolever mbongo ya nini? Ya nyonso ou bien?
Pona nyonso faut combien nyonso mbongo na yo?
Bon, yanga ifo apesa ngai sikoyo 60 quelques mille. Bon, yanga ifo apesa ngai 66 000.
Dada, hesabu amepiga pale, amdai kama dola Yanga itakia mlipe kama dola 60,000.
Ndio. Dola 60,000.
60. Dola 30 ilikuwa ya mkataba ya kusaini na dola na nini na miezi mitano tano ilikuwa imebaki ya mkataba yake. Maana yake 30 tena akijumlisha zote itakuwa kama 60.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa ameshapata huyo meneja ambaye anafuatilia ishu yake au bado hawajaanza hizo process za kupeleka hili swala juu kabisa kwa maana ya hata FIFA?
Dada amesema hivi meneja yupo, kaandika email na Yanga mpaka leo hawajajibu. Ndio maana nasikiliza, kama waendelea kujaribu hapo, kama wajajibu mpaka leo wanaweza kupandisha juu hadi FIFA, lakini mpaka sasa hivi wanasubiri majibu ya Yanga bado hajapata.
Okay.
Email imeshatumwa.
Oh, sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi BALEKE hawezi kujiunga na timu nyingine yoyote mpaka hayo mambo yakamilike, ama ikoje hiyo?
Mpaka sasa hivi hajaenda timu yoyote kwa sababu ile mkataba alikuwa hajasaini, akusaini mkataba, maana yake yeye mkataba na Yanga inaendelea, ila kama nani Yanga atajibu vizuri ile barua ameandikia la Yanga akijibu vizuri, hapo anaweza kusepa, anaweza kufanya mambo yake mengine. Lakini kwa sasa hivi hata kuondoka pale takiwa atarife Yanga, lakini hajasema, hajaondoka kwa sababu mpaka sasa hivi ile mkataba Yanga alitumia kuvunja mkataba hajasaini kwa sababu na mambo ndani ilikuwa sio vizuri, ndio maana itakiwa warekebishe. Ndio maana sasa hivi hana timu yoyote.
Lakini kuna timu ilikuwa inamhitaji hivi juzi juzi tu hapa, lakini ilikuwa ni Namungo, lakini ikaonekana kama wameshindwana.
Alikuwa aende Mnango kwa mkopo. Sasa tunajua inategemea na yeye mwenyewe mchezaji kama anaweza kubali au vipi.
Okay.
Yeye amekataa ya Namungo, amesema timu yoyote anaweza kubali lakini sio Namungo, kama ni timu ndogo sana.
Sawa bwana, ni taarifa hizo za BALEKE.
BALEKE ya.
Bwana Jean BALEKE.
Jean Otos BALEKE.
Mchezo. BALEKE.
Na yule mwamba amekuja kama nani yule kaka?
Yule kaka anaitwa Ugue Engenia.
Wako wote hao. Sasa mchambuzi wa masuala ya kifedha, ya kiuchumi Bwana Tunu Hassan Shenkome.
Kiara
Dola 60,000 sisi tuliosoma Mwembe Songo Primary ni shilingi ngapi kitanzania Tanzania?
Dola 60,000.
Hiyo inaenda kama 156 eh? Yaani kama 156 na ushee hivi.
Milioni 156. Sina shaka nawe mchambuzi wa masuala ya kiuchumi.
156 na ushee hivi ya.
Sasa mgunduzi na change doshe.
Hivi na ushee ndio inakuwa na chenchi na baki.
Yaani ukiona sijatia neno yuko sahihi Tunu Hassan Sheikh Komi.
Ni koni milioni 100.
Kamalizia. 156 na laki kadhaa huko ya
Ukubwa wa Young Africans, brandi kubwa, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu, wanashindwa kulipa milioni 150 kwa BALEKE tu aondoke kwa usalama nadhani.
milioni 150. Sidhani kama wanashindwa, ila hii imekuwa ni kama mazoea, imekuwa ni kama katabia fulani hivi zina ikumba timu zetu kubwa, yani ile taasisi lazima idaiwe, yani
Kila mchezaji akija
Sio timu zetu kubwa bwana, tuwe wa kweli, timu moja tu.
mpaka
Timu zote kubwa.
yani timu kwani hawajawahi kudaiwa Simba?
Sio mara kwa mara kama Young Africans.
Sasa hapo umeleta hoja nyingine ya mara kwa mara.
Hata tukiuliza mara ya mwisho ya Simba kushtakiwa inadaiwa, tutaanza kutafuta makabati hapa.
Ndio maana anasema hiyo sasa umeleta ni mara kwa mara, lakini sio kwamba hawajawahi kudaiwa na mchezaji.
Kwa mara
Sasa hao mpaka wapelekwe FIFA huko washtuliwe kidogo, kishtuka ndio
kidogo.
Wakishtuka ndo
wanakuja sasa wanakamilisha mambo mengine yanaendelea. Lakini hiyo kusema kwamba wanashindwa kabisa kulipa, mimi nakataa. Uwezo huo wanao.
nimeanza kuamini kauli ya wahenga. Walisema ukiwa na tabia ya kukopa madeni ama ya kudaiwa, ile tabia haiwezi kukauka, utaendelea hata kama ukiwa tajiri utaendelea kukopa tu
Kukopa.
Kukopa tu.
ili udaiwe, yani kama jini hivi. Kuna kitu.
Kuna kitu eh? Kwa hiyo sasa ndio hivyo, tusubiri tuone mambo ya meneja atafanyaje, maana unaweza ukizungumza hii milioni 156 na zaidi, mtu kachukia mbona pesa yenyewe ndogo, BALEKE naye hivi na hivi na hivi. Sasa hivi hujui anaishi maisha gani, kwa
Mtu chake
Kweli kabisa.
sababu hana timu. Mwenyewe anakwambia yuko anafanya mazoezi tu huko mpira wa mchangani.
anacheza msasani tu pale.
Kwa hiyo 156 hiyo akiipata hiyo mwenyewe atajimudu na mambo yake, usikute na familia.
Ana familia.
Anaimudu vipi familia yake kwa sasa? Na sasa hivi hahusiani chochote na Yanga Afrika. Kwa hapo kidogo unapata mashaka. Kwa hiyo mimi hayuko kokote.
Kwenye magrupu wamemtoa eh? Hadi kwenye magrupu ya WhatsApp.
Yaani hahusiki na chochote kinachoihusu Yanga.
Aya. Lakini ana mkataba na timu gani? Na
Na Yanga.
Na Yanga Afrika.
Yanga.
Na hata ukiingia kwenye page yake bado ameacha pale mchezaji wa Yanga.
Bado kacha ni Yanga.
Kwa hiyo ni hiyo tu kwamba wamalizane vizuri, mambo yasifike. Kwa sababu sema leo wasipojibiwa leo ndio mwisho, wasipojibiwa ndo watachukua hatua nyingine kwenda mbele zaidi, kama ndio hiyo kufika FIFA ama wapi.
Leo ndo mwisho asipojibu Young Africans.
Kwa hiyo imekuwa ni kama kasumba hivi ambayo tayari imeshawaingia
CEO Mtine, hebu mjibuni bwana BALEKE tumalizane naye hili swala bwana, linachafua brand kubwa, timu kubwa hapa Tanzania, umalizane naye.
kabisa. Alafu imekuwa ni kama mazoea hivi, yani kila siku kila siku inakuwa kidogo mtihani, na haya mambo yakiendelea kurundikana inakuwa haileti picha nzuri kwa mkubwa.
Kesho Sports HQ si ipo?
Of course tutarudi nayo kwa upande zaidi.
Sports HQ tutaendelea mazungumzo na BALEKE. Kwa hiyo msikilizaji, kesho bwana mwambie kama mtu leo amekosa kauli ya BALEKE, kesho asubuhi kwenye Sports Headquarters itakuwepo kwa urefu na wachambuzi makini watakuwepo pia. Kwingineko sasa.
Kwingineko ni ligi kuu soka Tanzania bara, Mgunduzi eh?
Kabisa, mchezo mmoja umeendelea hii leo. Singida Black Stars wakimgalagaza JKT Tanzania kwenye dimba lao, ambapo JKT Tanzania walipata alama moja dhidi ya Yanga, lakini wakashindwa kufurukuta mbele ya hawa ni wanalima Alizeti.
Ndio.
Alizeti.
Uko sahihi. Sasa Masau Bwire, imekuwaje ndugu yetu mpaka mmepoteza kwenye mechi hii na ile iliyopita mlikaza?
Mpira wa miguu uko hivyo tu. Mshabiki, mdau wa soka, elewa kwamba kuna wakati usiyoyatarajia yanatokea, matokeo ambayo hukuyadhani yanakuwa. Pale ambapo uliona kwamba ni pepesi panaweza pakawa pagumu, na pale ambapo uliona ni pagumu pakawa pepesi. Ndivyo mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi tumepoteza mechi ya leo, tumeumizwa, tumesikitika, tuna majonzi. Ni kitu ambacho hatukutarajia, lakini kimekuwa. Lakini kwa sababu ni watu wa mpira, tunasema mapambano yanaendelea. Hili limepita, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Nangu alikuwepo leo Masau Bwire ambaye alifanya ubaya mkubwa sana kwenye mechi iliyopita. Leo imekuwaje mchezaji huyu?
Nangu alikuwepo, lakini hakudumu sana, akapata shida, akapata maumivu, kwa hiyo ikabidi atolewe dakika za mwanzo tu, hakudumu. Nadhani na wao walikuja wakijua kwamba huyu ni hatari. Sijajua ameumia katika mazingira gani, Lakini kwa hakika hakucheza muda mrefu katika kipindi hicho cha kwanza, akawa amefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sisi tunao wachezaji wengi na kila mchezaji ni muhimu kwenye kikosi na uwezo. Akacheza mtu mwingine, ni hali tu na matokeo hayakuwa upande wetu kwa siku ya leo, na mapenzi ya Mungu hayakuwa kwetu, na sisi tunashukuru kwamba kinachopatikana mshukuru Mungu, kwa sababu hata maandiko yanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hili jambo limekuwa, tunamshukuru Mungu, wenzetu wamepata alama hizo tatu kwetu, na ni historia kwa sababu tangu msimu huu uanze ni mchezo wa kwanza huu kupoteza katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kuna mwingine ambaye anakusikiliza kwa hivi sasa, Masau, anaweza akathubutu hata kusema kwamba mmekutana na Yanga Afrika mkakaza kweli kweli na mlikamia haswa, lakini mnakuja kukutana na Singida Black Stars mnapoteza mechi hiyo. Inaonyesha kwamba nguvu kubwa mliiweka kwa Yanga na ndio maana mkapoteza mechi hii.